Wengi wanakamatwa na dawa za kulevya kwenye nchi hizo za nje. Labda ni nchi gani ambazo zinaongoza hasa kwa Watanzania kukamatwa na dawa za kulevya?
Kwanza labda nipende kushukuru kwa swali hilo. Ni kweli na si kweli kwamba ni Watanzania wengi, kwa sababu tuna tatizo moja hapa katikati. Kabla mabadiliko ya pasipoti mpya, kuna watu wengi sana hasa wa Nigeria, Wahindi ambao wamekuwa wakitumia pasipoti za Tanzania kwa sababu ni watu ambao kwa ni nchi inayoaminika, na nchi ambazo zinazoongoza kwa wengi waliokamatwa ni China, Hong Kong, India, hata South Africa pia, ambazo ndio kuna baadhi ya Watanzania wengi. Na Watanzania wengi wamekuwa kama unakumbuka, alikuja padri mmoja kutoka Hong Kong, alijaribu kueleza kwamba Watanzania wengi wanakuwa wanadanganywa hapa na watu kwamba tunaenda kuna kazi si Arabuni wapi, lakini wanapitia Ethiopia. Hata Ethiopia kuna genge la Wanigeria, raia wa mseko wataja, lakini ndio ni raia wenzetu wale, wanapofika pale wanawabadilishia. Kwa hata dawa nazo kamata nazo nyingi zinatokea Ethiopia. Na hata kwenye mkutano huu tulizungumza na mamlaka ya Ethiopia, na yenyewe hilo tatizo limewaelemea. Lakini tumezidi kutoa elimu kwa Watanzania hapa kwamba watu wanakuja na lugha nzuri, utapatiwa kazi, utalipwa kiasi hiki. Kwa hiyo mtu anakwenda kwa nia kwamba anaenda kufanya kazi, lakini anapofika kule ananyang'anywa passport na anabebeshwa madawa ya kulevya. Na wengi kama ilivyokuja hata padi waliomba kuja yule padi wa kutoka kwenye magereza kutoka Hong Kong, alikuja kwa ajili ya familia za Kitanzania na kujaribu kutoa elimu. Nafikiri alienda kwenye vyombo vya habari na kujaribu kuwaelezea kwamba baadhi ya Watanzania hasa vijana waliokuwa kwenye nia na nani ya kupata kazi kwamba wawe makini na maajenti wanaowachukua.